Mtazamaji, Waswahili wao wanasema mja hunena sana lakini hasemi kamwe. Sasa nchini Nigeria, mfanyakazi mmoja ambaye ni fundi mekanika, mwanaume anayejulikana kwa jina la Timothy, ameweza kumrudishia bosi wake kiasi cha pesa cha shilingi naira milioni 10.8 ambazo kwa dola za Kimarekani ni dola 23,457 na kwa fedha za Kitanzania ni milioni 54.
54.
Ameweza kumrudishia bosi wake pale ambapo bosi wake alizituma kimakosa.
Bwana eh. Hey. Yeah. Milioni 54.
Milioni 54.
Kiwanja Goba, matofali nachukua kwa mwanangu. Yaani najenga mama yangu. Hizi bahati zinakutia watu wengine hizi. Yaani nimejaribu kuwaza tu kwenye maisha yangu ya binafsi.
Alright, tuende tukamsikilize bosi wake, bosi wa Timothy akimpongeza Timothy kwa tendo hilo la kiushujaa la kuweza kumrudishia hizo pesa ambazo alizituma kimakosa.
I am using this opportunity to introduce this Mr. Timothy to everybody who shows concern. Yesterday around 4 p.m., I mistakenly transferred 10.8 million into his account, and he came on his own to come and return the money back to me.
Jesus.
He's my mechanic. If you have a car and you want somebody who is honest to repair your vehicle, please get this one.
Jesus.
Yaani kuna mtu pale amenichekesha.
Yaani it's unbelievable. Jesus.
Akiruka. Lakini bosi wake amekuwa na fadhila pia, ameweza kumpa kiasi cha naira 50,000 ambazo ni kama 250,000 za Kitanzania.
Yeah. Out of milioni 54 amempa 250,000.
250,000 za Kitanzania.
Ili jambo lisingemkuta mbongo.
Nilikuwa napitia comment, watu walikuwa wanalalamika, oh, kwa nini amempa hela kidogo? Kwani zake? Zake. Hiyo 200,000 alikuwa nayo.
Okay, hii kitu ina sides mbili.
Ehe.
Speaking of uaminifu. Umeona? Yaani speaking of uaminifu, Timothy he's very right. Speaking of uaminifu. Side ya pili, speaking of us hustlers, mahustler. Unawaza sasa, okay, milioni 50 Timothy ni mfanyakazi wa kawaida, ni a local worker, ni fundi mekanika.
Ni fundi mechanical.
Kwa unajaribu kuwaza kwamba sasa hii milioni 54. Yani anyway, lakini inawezekana wakati imemisplaceiwa, mimi imemislocatiwa, ilikuja na jina kwa alikuja kurealize kwamba hii ni ya bosi. Unajua kuna ile wewe umetuma muamala afu umekuja kwangu mimi sikujui. Je, Timothy angekutana na muamala ambao hajui ni wa bosi, angemrudishia yule mtu? Kama angemtafuta, kaka, nasi kuna hela umetuma upande wangu kwa milioni 54, hizi sio zangu mkuu, ni zako, uko wapi nikutafute? Alijua ni za bosi, akarudisha. Kwa hiyo kwa mantiki nyingine ni kwamba uaminifu pia kazini ni jambo jema.
Jambo jema.
And
Hapo hapo Eriki, hapo hapo. Mtazamaji, wewe hebu tutumie maoni yako kupitia namba yetu ya simu 0763102030. 0763102030. Na wewe utupe maoni yako, utuambie, je, ingekuwa wewe ungerudisha?
ingekuwa wewe au mtage hata ndugu yako kwamba wewe ndugu yangu, ingekuwa wewe hapo vipi ungerudisha?
Ungerudisha? Ila tuongee wawili mimi na wewe sasa, mtazamaji asikie.
Sasa tu hii tuongee sasa, inakuwa kama ni mimi, yani uhalisia.
Tuongee sasa. Wewe ungerudisha?
Mimi nilikuwa najaribu kupitia viwanja vya Goba. Goba viwanja kidogo vimeshuka bei. Milioni kama 30 hivi napata viwanja. Kwa hiyo milioni 54 nilikuwa na nyumba na ST. Unaona hiyo maana yake nimetoboa maisha yani, unajua ile. Kwa hiyo unajua Biblia inaposema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ndo kama haya sometime.
Kwani ya kwako? Yaani ya kwani hiyo hela ya kwako? Ya kwako. Mpaka useme hutaki kurudisha.
Ni kweli sio yangu.
Ya kwako.
Nitatubu mbele ya safari. Nitatoboa afu nitatubu. Nitamfuata bosi, mwambie bosi wewe ingekuwa wewe ingekuwaje? Ni wewe mwenyewe ingekuwa kwako sasa. Let's say wa juu yako amemisplace milioni 100.
Ila mimi honestly speaking, mimi ningerudisha.
Katika 1000 yuko mmoja huyo hapa.
Unajua Eriki, hizi hela zingine inawezekana kabisa labda bosi alikuwa anamtega.
Untege milioni 54, unashindwa kunitega na vitu vya kama vyakula, unanitegea hela mimi, unanitegea hela wakati unajua nina shida na hela.
Unajua ule msemo watu wanaosema watu wanabadilika tabia wakipata pesa.
Usinijaribu.
Huwezi jua labda unajua opportunity ya Timothy kurudisha ile fedha kwa bosi wake inaweza ikawa imemfungulia mlango mwingine mkubwa zaidi akipandishwa cheo.
Au kumbe kuna makampuni yamemuona na mwambia huyu kijana tumependa uaminifu wake.
Huyu kijana ni mwaminifu, tukuweke hapa kijana kwa sababu ana elimu.
Sasa hizo ni story za kusadikika.
Sio za kusadikika.
Yaani
Mungu ana work in mysterious ways, na huwezi jua labda hilo jaribu alilopewa Timothy ndo lilikuwa breakthrough yake. Wewe unajuaje?
nafikiri mnaweza mkaona kama Daktari anaweza kama mchungaji. Yaani nauona uchungaji ndani yake. Anaweza ana convincing power. Umeniconvince mpaka nimekubali kwamba sasa utafanyaje, ushasema. Mimi ingenichukua muda. Ingenichukua muda kurudisha hizo pesa, na hapo ni nguvu ya Mungu na neema iingilie kati.
Kurudisha pesa za watu ukiokota.
Tegemea shilingi ngapi? Ila nitarudisha.
Ulishasikiaga kuna story fulani, kuna mwaka fulani mtu alipoteza zilikuwa kama dola 50,000 hivi. I think huyo kaka akaenda kwenye chombo kimoja cha redio akatangaza kabisa, mimi nimeokota kiasi fulani cha pesa, mwenye nazo ajitokeze. And you know what happened? Yule kaka alivyojitokeza alimwachia zote.
We. Mimi sasa naomba nikutane basi angushe mtu wa hivyo. Mimi naomba angushe.
Kila siku ni Jumatatu wewe.
Lakini ndugu mtazamaji, ni vyema kuwa mwaminifu, hasa katika maeneo yetu ya kazini, kwa sababu huwezi jua mtu amehaswa na zile hela kwa muda gani, katumia nguvu gani kuzipata.
Ni vyema kuwa mwaminifu. Yeah, siwezi jua labda,
Kwa hiyo usipite nazo kama ambavyo mimi mawazo yangu yapo sasa hivi kabla sijabadilishwa na Dativa. Hapana, wewe kuwa mwaminifu na Mungu atakusaidia.
yeah, because you never know, labda huyo bosi mtoto wake labda alikuwa amelazwa, labda alikuwa anapitia crisis na yeye kibiashara, au ni hela, kuna mambo mengi sana, yani mambo mengi sana.
Yeah. Au ya kampuni
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuokota au kutumiwa pesa kimakosa, yani vaa ule husika kwamba je, ingekuwa mimi ndo pesa yangu imepotea au nimemtumia mtu kimakosa, ingekuwaje?
yeah. Kuwa mwaminifu. Ingekuwa ni wewe una matumizi nayo ya I can feel it. I can feel it.